Min wasaya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين. Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhusia sisi umma wake atuambia, alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihin, shikamaneni na kisimamo cha usiku, kwani ni mfumo na mwenendo wale wema waliotangulia. Wa qurbatun ila rabbikum, na hicho kisimamo cha usiku kinawakurubisha nyinyi kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manhatun 'anil ithmi, na kinaweka mbali kutokamana na madhambi na machafu. Wa takfirun lisayiat, na hicho kisimamo cha usiku mnasamehewa madhambi yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, leo uchumi umekuwa juu, Waislamu wasitambue ni namna gani ya kufanya uchumi kama huu uregee katika hali yake ya sawa. Waislamu wanatoka wanafunga milango yao, wanaelekea mabarabarani, wake kwa waume wanafanya maandamano, lakini wasitambue ya kwamba kisimamo cha usiku na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo pekee la kufanya maisha ya mwanadamu yawe sawa. Alaykum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihin wa qurbatun ila rabbikum. Hichi kisimamo cha usiku, ukisimama wewe ukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala haja zako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia matatizo yako. Lakini leo wake kwa waume wanavaa ovyo ovyo, wanatoka wanaelekea katika maandamano kusema kwamba uchumi upunguzwe. Hakuna maafa yoyote wala hakuna mafanikio yoyote yatapatikana katika munkar kama huyu ambao Waislamu wanaufanya. Qurbatun ila rabbikum biqiyamil layl, shikamaneni na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, simameni usiku mlalie Mola wenu mlezi kwa majanga ambayo mko nayo, kwani haya yote yanapatikana katika mikono yenu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.